Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Abdalla Chaurembo kwa niaba ya Mheshimiwa Kilavi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa niaba ya Mheshimiwa Abdalla Chaurembo naomba sasa majibu ya swali namba 71.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza ujenzi wa barabara hizi ambapo kwa mwaka 2022-2023 barabara ya machimbo yenye urefu wa kilomita 1.35 ilijengwa kwa zege urefu mita 240 kwa gharama ya shilingi milioni 73.8 na kuwekewa changarawe mita 800 ambapo shilingi milioni 36 zilitumika, na mwaka 2024-2025 imepangwa kujengwa kwa zege mita 100 kwa gharama ya shilingi milioni 90. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2024-2025 barabara zifuatazo ziko kwenye mpango ambapo tayari barabara ya Tinyago imepangwa kujengwa kwa zege urefu wa mita 500 kwa gharama ya shilingi milioni 350, na barabara ya Transformer kwa Mzala kilomita 2 itajengwa kwa zege mita 100 sambamba na kufanyiwa matengenezo ya sehemu korofi ambapo shilingi milioni 94 zimetengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara za Molemole kwa Masista kilomita 1.28, Federation kilomita 0.58, Mapemba kilomita 0.8 na Kisiwani kilomita 1 kwa mwaka 2024-2025 zimepangwa kufanyiwa matengenezo ya sehemu korofi kwa kuweka changarawe na kuchongwa ambapo shilingi milioni 300 zitatekeleza kazi hiyo kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Kilavi.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, wakati tunasubiri mpango wa serikali wa hizi barabara zingine kujengwa, je, hamuoni iko sababu ya kurudisha mawasiliano katika barabara ya Tinyango kwa sababu kuna uharibifu mkubwa? Lakini swali la pili, je, serikali ina mpango gani wa kujenga barabara ya Mama Kibonge katika kata ya Buza jimboni Temeke?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri sana yenye lengo la kutetea wananchi. Lakini kuhusiana na swali lake la kwanza, naomba kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hii ya Tinyango itajengwa kwa kutumia mapato ya ndani. Na nichukue nafasi hii kumwagiza mkurugenzi wa manispaa ya Temeke pamoja na meneja wa TARURA wa Temeke kuhakikisha kwamba wanatangaza kazi zote zile ambazo zimebakia ambazo ni za matengenezo na zinatokana na fedha ya mapato ya ndani katika halmashauri, wazitangaze haraka iwezekanavyo ili wakandarasi wapatikane waanze kuzijenga. Kwa hiyo barabara hii ya Tinyango ni miongoni mwa barabara moja ambayo ipo katika utaratibu huo, na kwa wakati huu naomba niendelee kusisitiza kwamba wananchi waweze kutumia njia mbadala ambayo zimewekwa. Kuna njia mbili, kuna njia ile ya Mbande Kisiwani, lakini kuna ile ya Uvikiuta Tinyango. Kwa hiyo mpaka barabara ile ya Tinyango itakaporudishiwa mawasiliano, wananchi waweze kutumia barabara hii. Lakini mkurugenzi wa manispaa ya Temeke aharakishe utaratibu wa kuanza ujenzi wa barabara hizi. Lakini kuhusiana na swali lako la pili, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imekuwa ikitenga fedha kila mwaka wa bajeti kuhakikisha inaboresha, inafanya matengenezo ya barabara zetu hizi za wilaya. Nikuhakikishie barabara yako hii ambayo ipo Buza na yenyewe ipo katika utaratibu wa kufanyiwa matengenezo katika mwaka huu wa fedha. Nikuhakikishie itatengenezwa, itarekebishwa na wananchi wako wataweza kuitumia kwa manufaa mapana ya kiuchumi lakini ya kijamii.
Asante Mheshimiwa Isaya.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kazi ya ujenzi wa barabara katika mji wa Mbulu, katikati ya mji wa Mbulu na daraja imesimama kwa miezi miwili sasa, na hali hiyo imeathiri sana biashara, shughuli za wafanyabiashara katika mji wa Mbulu. Je, ni lini mkandarasi yule atalipwa fedha ili akamilishe kazi aliyokuwa amepangiwa?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu mkubwa sana wa ujenzi wa barabara zetu hizi za TARURA, ikiwemo ukamilishaji wa barabara aliyoitaja Mheshimiwa mbunge na hasa katika daraja hili alilolitaja. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutaendelea kuweka msukumo ili kuhakikisha ujenzi wa daraja hili, ujenzi wa barabara hii unakamilika ili uweze kuleta manufaa kwa wananchi.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali namba 73 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2022 2023 na 2023 2024 serikali ilipeleka shilingi bilioni 2.2 katika shule za sekondari za Mvugwe, Seuta, Mkindi, Kikunde na Kimbe zilizo katika jimbo la Kilindi kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo mabwalo ya chakula katika shule za sekondari za Mvugwe, Seuta, Mkindi, Kikunde na Kimbe jimbo la Kilindi kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Kigua.
Mheshimiwa Spika, kwanza niipongeze serikali na kuishukuru sana kutupa kiasi hicho cha fedha ambacho kwa kweli kwa kiasi kubwa imeweza kusaidia miundombinu katika jimbo langu la wilaya ya Kilindi. Mheshimiwa Naibu Spika, nina swali moja tu. Hizi shule zote ambazo nimezitaja hapa ni shule za kidato cha 5 na cha 6, lakini zina uhitaji mkubwa sana sana sana, hususan shule ya sekondari ya Mkindi na shule ya sekondari Mvungwe. Tuna wanafunzi hizi shule, kila shule na wanafunzi 600 na hawana sehemu ya bwalo la kulia. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kuiona kama ni dharura ili kuweza kurahisisha kupata huduma kwa wanafunzi hawa? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kweli amekuwa akifuatilia sana maslahi mazuri na mapana ya wanafunzi katika jimbo lake kwa kuhakikisha anazungumzia masuala ya kuendeleza miundombinu hii katika shule hizi. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa sababu tayari serikali imeshaanza na kila mwaka inatenga fedha, inaleta fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu hii. Naomba nikutoe hofu. Serikali inalichukua hili na tutalifanyia kazi kwa ukaribu. Tutazungumza mimi na wewe tuone ni namna gani tunaweza kuhakikisha miundombinu hii muhimu inapatikana kwa ajili ya wanafunzi wetu hawa katika shule hizi ulizozitaja Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Kakoso.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Sekondari ya kata ya Bulamata haina mabweni na kuna mazingira magumu sana. Ni lini serikali itapeleka mabweni kwenye shule ya sekondari hiyo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kuwasemea wananchi wake kuhakikisha kwamba wanapata miundombinu bora kabisa katika shule hizi na hasa hizi za sekondari, hasa hii ya sekondari aliyoitaja ambayo ipo Bulamata, kata ya Bulamata. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali kila mwaka inatenga fedha kupitia mapato ya ndani ya halmashauri, lakini kupitia serikali kuu kwa ajili ya kuendeleza miundombinu katika shule zetu hizi. Na serikali imekuwa ikiendeleza miundombinu hii kwa awamu. Tayari kwa awamu ya kwanza majengo yamejengwa ambayo yamewezesha udahili wa wanafunzi na wanafunzi wameanza kuyatumia majengo haya. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa awamu inayofuata tutaendelea kwa kadri fedha zinavyokuwa zinapatikana na zinavyotengwa kwenye budget tutazileta kwa ajili ya kuhakikisha tunakamilisha miundombinu mingine iliyobakia, hususan hii uliyoitaja katika shule yako hii ya Bulamata.
Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Shule ya sekondari Maili Sita watoto wanatembea umbali mrefu sana. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga bweni na bwalo? Tayari tumeshaandaa eneo la kutosha na wananchi wako tayari kushirikiana na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kuwasemea wananchi wake kuhakikisha kwamba wanapata miundombinu iliyo bora kabisa katika sekta ya elimu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali tayari ilishaanza, imejenga shule mpaka kwa ngazi iliyofikia. Nikuhakikishie kwa kadri fedha tunavyokuwa tunapata awamu inayofuata, tutaangalia ni namna gani nzuri ya kuleta fedha kwa ajili ya kuendeleza miundombinu hii ya bweni na bwalo kwa kushirikiana na halmashauri kwa maana ya mapato ya ndani, lakini kwa kutumia fedha kutoka katika mfuko wa yani serikali kuu.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa Suma.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Shule ya sekondari ya Isongole haina mabweni kabisa, Form 5 na Form 6. Ukizingatia shule hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, inafanya vizuri sana. Sasa je, ni lini serikali itajenga mabweni kwenye shule hiyo? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikiweka kipaumbele kikubwa sana kujenga mabweni kwa ajili ya kuruhusu udahili na kupokea wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali imekuwa ikifanya hivyo kwa awamu. Nikuhakikishie serikali itaendelea na utaratibu huo ili na shule hii ya Isongole iweze kupata mabweni ili iweze kupandishwa hadhi kuwa kidato cha 5 na cha 6, wanafunzi wetu wapate sehemu nzuri ya kusomea na walimu wapate sehemu nzuri ya kufundishia.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Mwanahamisi Kassim Saidi kwa niaba. Mheshimiwa Matiku.
Mheshimiwa Mwanahamisi Kassim, naomba sasa swali lake.
Mheshimiwa Matiku.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mwanahamisi Hassan, naomba sasa swali lake lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI inatambua vyema mila, desturi na utamaduni wa nchi yetu kuhusu swala la hedhi salama. Utafiti uliofanywa na NIMR mwaka 2021 ulibaini kwa kiasi kikubwa wanafunzi wamekuwa wakishindwa kuhudhuria masomo kutokana na ukosefu wa bidhaa za hedhi kwa siku 5 hadi siku 7 kwa mwezi, sawa na siku 50 au 70 kwa muda wa masomo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inaweka jitihada kuhakikisha jamii inatambua umuhimu wa hedhi salama na kusaidia upatikanaji wa vifaa vya hedhi kwa wasichana. Lengo ni kuwezesha uwepo wa vifaa sahihi vya kujistiri, upatikanaji wa maji safi na sabuni, pamoja na sehemu sahihi ya kuhifadhia au kutupa vifaa ambavyo tayari vimetumika. Serikali itaendelea kuzingatia swala la usiri kwa kuhakikisha kuwa kunakuwa na chumba maalum shuleni kwa wanafunzi wa kike kujistiri wakati wa hedhi.
Mheshimiwa Matiku.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kweli kabisa kama naibu waziri alivyosema, kumekuwa na dropout au kumisi kuhudhuria masomo kwa wanafunzi kati ya siku 3 mpaka 5, saa nyingine mpaka 7. Je, ni kwa nini sasa serikali isiweke mkakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba inagawa hizi sanitary pads kwa shule zote kwa usawa, ili watoto ambao wamefikia umri wa kuingia waweze kuhudhuria masomo bila kukatisha? Swala la pili, ni kwa nini serikali isihakikishe kwamba watoto hawa wa shule kwa sasa, maana serikali imeelekeza kwamba kuna wana mkakati wa kujenga chumba maalum, lakini pia kumekuwa hakuna usiri, watoto wanaingiana ambao wengine ni umri mkubwa, wengine ni umri mdogo, kwa wanavyoenda kufanya changes kule inakuwa kama vile inaleta embarrassment. Ni kwa nini wasiweke mkakati madhubuti sasa hivi kuhakikisha kwamba wanarekebisha vyoo vyote vinakuwa na chumba maalum kwa ajili ya kwenda kubadilisha watoto wetu wakiwa katika siku zao?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali ya Mheshimiwa mbunge yote kwa pamoja. Mheshimiwa mbunge ana hoja ya msingi na kama nilivyojibu kwenye jibu la msingi, serikali inatambua uhitaji wa vifaa vya kujistiria watoto hawa, na ndio maana serikali imevunja ukimya na serikali imekuwa ikishirikiana pamoja na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba jamii inatambua umuhimu wa hedhi salama na kusaidia kwa kupatikana kwa vifaa vya hedhi kwa wasichana. Kwa hiyo serikali imekuwa ikifanya tayari ikitoa vifaa hivi kwa ajili ya watoto kuvitumia pindi wanapokuwa kwenye hedhi, lakini imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali katika jitihada hizi ili kuhakikisha kunakuwa na mazingira mazuri kwa watoto wetu kujihifadhi kipindi wanapokuwa kwenye hedhi. Lakini kuhusiana na swala la chumba maalum, kama nilivyojibu hapo mwanzo kwamba serikali imeshatoa mwongozo na mpaka wakati huu katika ujenzi wa miundombinu ya shule ramani zinazingatia kuwepo kwa chumba maalum kwa ajili ya watoto kujistiria pindi wanapokuwa kwenye hedhi. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge serikali inaendelea na jitihada hizo ili kuhakikisha watoto wetu hawakosi kwenda shule kwa sababu wapo kwenye hedhi.
Mheshimiwa Sofia.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Serikali iliondoa tozo katika taulo za kike na baadaye ikairudisha. Ni lini tutakaa tena na kuweza kuiondoa tozo hizo ili kuweza kusaidia watoto wa kike kuweza kupata kwa bei ya chini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Swala hilo ni la kikodi, ni swala ambalo nadhani wenzetu, ni hoja ambayo wenzetu wa Wizara ya Fedha nadhani watakuwa wameisikia, na mimi niichukue kwa niaba yao.
Wewe lichukue Mheshimiwa Waziri, asante.